Jana imetengenezwa historia kubwa ya mpira wa kikapu kwa huu msimu wa mwaka 2026 baada ya Jonathan Kuminga, mchezaji wa Atlanta Hawks, ambaye kwenye mechi ya tarehe 21 walikuwa wanacheza Houston Rockets pamoja na Atlanta Hawks. Sasa kwenye mechi hiyo Jonathan Kuminga aliweza kutupa mpira wa mbali na lengo la nyavu ambao kwa futi 74.7. Kwa msimu 2024 25 hajawahi kutokea vitu kama hivyo, kurusha mpira kutoka umbali wa goli zaidi ya futi 74 pointi 7 ni kitu ambacho kimeweka kwenye historia na watu wengi wameshangazwa, hasa mashabiki wa mpira wa kikapu pamoja na kuwafurahisha mashabiki wa Atlanta Hawks. Sasa hiyo tukio sio kwa mara ya kwanza tu limefanyika kwa Kuminga. Baadhi ya wachezaji ambao wamewahi kufanya hivyo, miongoni mwao anaitwa LeBron James. Ilikuwa mwaka 2007 LeBron James aliweza kutupa mpira umbali wa futi 82.95 mpaka kudumbukiza kwenye nyavu na kuipatia timu yake ushindi wa pointi 3 muhimu. So hili ilikuwa ni historia ambayo imetengenezwa 2007 na LeBron James wakati akiwa kijana tu. Sasa miongoni mwa wachezaji wengine anaitwa Vince Carter, ilikuwa mwaka 2016, ambaye pia alitupa mpira kwa futi umbali wa futi 82.9. Umeona? So ilikuwa kidogo tu walingane na mshikaji wetu LeBron James ambaye alitupa mpira kwa futi 82.95, wakati Vince Carter alitupa mpira umbali wa futi wa 82.9. Ilikuwa ni amazing sana katika kizazi hicho mwaka 2016. So angalia hapo kwamba imetoka muda mrefu kutoka 2007 mpaka 2016. Sasa Baron Davis, mwamba huyu alikuwa ni bonge la mchezaji wa miaka ya zamani na sasa amestaafu. Huyu mshikaji alikuwa ni mtu wa hatari sana. Ilikuwa mwaka 2001 aliweza kutupa mpira wa umbali wa futi 88.8. Imagine 88.8 akarusha mpira mpaka ukaingia nyavuni. Sasa 2001 kulikuwa na kizazi ambacho kilikuwa cha amazing kinoma, hasa unaangalia 2001 ilikuwa ni watu ambao hatari kwenye mpira wa soka wa NBA. Ukizungumzia kizazi hicho na wakuta akina Michael Jordan, akina Kobe na wengine wengi, akina Rodman, ni wengi sana. Sasa huyu jamaa katika historia yake toka 2001 aliweza kurusha huu mpira na alitengeneza rekodi ambayo iliduma kwa muda mrefu sana sana sana. Kuna mwingine anaitwa Zoran Planinic. Huyu jamaa ni bonge sana la technique. Kwa miaka hiyo alikuwa ni mmoja ambaye fundi sana hasa kuwachenga watu. Nakumbuka kwenye historia yake alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya technique za kufa mtu, lakini 2005 aliweza kutengeneza rekodi kubwa ambaye alirusha mpira kwa futi wa umbali wa futi 76 pointi 6 mpaka akadumbukiza kwenye nyavu.